Asante, mimi naitwa Justina Kasunga. Mimi ni makamu mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya hii harusi. In fact kuanzia kesho asubuhi, Mwenyezi Mungu akituamsha salama, tutaanza na ratiba kuanzia kanisani. Ibada ya harusi yetu itaanza saa 4 asubuhi, na baada ya kutoka kanisani tutakwenda nyumbani. Baada ya kutoka nyumbani tutakwenda kupiga picha. Baada ya kutoka picha tutakuja jioni ukumbini kwa ajili ya sherehe. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, changamoto ambazo zilikuwepo kwanza ni changamoto ya michango. Lakini mpaka tulipofika siku ya leo tunapohitimisha, michango imekusanywa kwa kiasi kikubwa, japo asilimia kama 75. Tumepata michango ya kutosha ambayo inawezesha kufanikisha sherehe yetu. Kwa hiyo hatuna mashaka katika swala zima la sherehe, na itakuwa sherehe yenye mafanikio makubwa. Wito wangu ni kuomba tu kwamba tushirikiane kumpongeza ndugu yetu mchungaji, lakini pia kumwombea ndoa hii iwe na maisha mazuri na yenye baraka.
Kwa jina naitwa Nelea Mwambene au Mama Mwambalaswa. Ni mwanakamati kwenye kamati ya harusi ya mchungaji na Askofu Otieno. Kwenye kamati hii ni mwenyekiti wa kamati ya chakula. Tumejipanga vizuri, chakula watakula chakula kizuri, chakula kitamu, wasiwe na wasiwasi. Hata kama tungefika watu 1000 bado tutakula, tutashiba. Tumejipanga vizuri. Yaani ninawaomba sana, kama kuna mtu ambaye amepanga kukosa kwenye shughuli ya kesho, itakuwa shughuli ya kipekee sana na shughuli ya tofauti. Na kwa sababu ni shughuli ya askofu, ni shughuli ya kuigwa katika mkoa wa Songwe. Kwa hiyo tunatamani kila mtu ashiriki pamoja na sisi. Na wakaribisha watu wote ambao wamealikwa na wamekuwa wageni wetu kwenye shughuli hii. Asante sana. Nashukuru.
Kwa majina naitwa Daniel Peter Bise, ni mwenyekiti upande wa ulinzi. Ulinzi utakuwepo wa kutosha, na pili watu wafike bila wasiwasi. Tuna ulinzi wa nje upande wa magari na tuna ulinzi pale getini. Bila kuwa na kadi pale getini huwezi kuingia na huwezi kuingia ndani. Hiyo kadi lazima isainiwe. Ikisha sainiwa na saini ni ya mtu mmoja, hiyo saini ni kesho ndio itajulikana hapo. Yaani sitaki niseme ni ya nani, lakini usije ukajidanganya ukaja bila kadi yako ya mwaliko. Fika na kadi yako pale getini, tutaikagua ile kadi, tutaisaini, utaingia ndani. Na nawahakikishia waalikwa wote watakuja na watakula vizuri na wataondoka salama bila bughudha. Na hata kama kuna magari yaje tu, tutayapanga vizuri, tumeshajipanga sisi, hamna shida.
Kwa majina yangu naitwa Martha Kasunga. Katika kamati hii ya maandalizi ya harusi yetu ya kesho ya mchungaji wetu Pastor Otieno Kogalo, mimi nahusika kama floor manager. Asante. Kwa ufupi ni kwamba tumejiandaa. Tumejiandaa vya kutosha, kamati yetu iko vizuri, wanakamati wamejitoa kwa moyo. Maandalizi yote mpaka dakika hii yanaendelea vizuri. Ni kuanzia kupokea wageni, kuhakikisha wamekula, wako salama, wamekunywa na kuendelea kufurahi pamoja kwa kumpongeza mzee wetu Otieno Kogalo. Wito wangu ni kwamba asiwepo hata mmoja anayewaza kwamba kesho anaweza akakosa. Ni furaha yangu, ningependa wote wangeweza kushiriki. Maana ni harusi moja ya pekee na ya kitofauti kabisa. Na hii yote ni kutokana na maandalizi ambayo tumeyapanga kuanzia siku ya kwanza mpaka hii leo ambapo kesho tunaenda kuhitimisha. Kwa hiyo ningependa kila mmoja aliyeweza kutoa mchango aweze kushiriki, pia hata kuhudhuria ibada ya ndoa. Ni vyema zaidi angeshiriki. Ningependa kuwashukuru kwanza wote ambao wamejumuika, sana watendakazi ambao wamepewa kazi katika shughuli hii ya harusi ya mchungaji Otieno. Ningependa kuwapongeza pia na kuwashukuru kwa upande mwingine, maana wamejitoa kwa moyo na naamini kazi zao ni njema na ni nzuri, hakuna kitakachoharibika. Kwa hiyo hivyo ni washukuru wote walioweza kujumuika. Asante.
Naitwa Mwalimu Siwema Daudi Mgala. Yaani tumejipanga vilivyo. Hakuna mtu atakayeingia ukumbini akakosa kinywaji. Kikubwa uje na kadi yako. Kama wewe umeingia kihalali, lazima upate vinywaji vya kutosha. Kila mmoja atapata vinywaji, hakuna atakayekosa hata mmoja. Wito wangu kwa yule ambaye anafikiri hata kuwepo kesho, angekuja angalau basi aonje hata ladha ya vile vinywaji tulivyoviandaa kesho. Asipange kukosa kesho. Tunatamani watu wote waliolipia kadi wafike ukumbini tuweze kusherehekea kwa pamoja harusi ya mchungaji wetu Otieno. Asante, nashukuru sana. Mungu akubariki.
Jina naitwa Deodata Maenge, kama mtunza hazina wa kamati ya harusi ya mchungaji Otieno Kogalo. Namshukuru Mungu kwa sababu waliniamini, wamenipa kazi ya kutunza hela. Pia namshukuru Mungu aliyeniwezesha kutunza hela ziko salama. Jitahidi kuhudhuria maana shughuli ni watu. Wajitahidi kuhudhuria kwenye sherehe maana shughuli ni watu. Wito kwa mchungaji. Namshukuru Mungu kuitwa kwa mchungaji. Kikubwa aone watu wa Mungu jinsi walivyojitoa kumchangia, wamemchangia. Nadhani ameshapata ndugu wengi, ajue hao ni ndugu zake waliomchangia, wanampenda, ina maana ni ndugu zake. Maana mtu anayekujali utamtambua wakati wa shida na raha.